Halo, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii utashare na wewe jinsi ya kuset goals unapoboost tangazo. Kama wewe ni mgeni, Kadilo Online tunawasaidia wajasiriamali wadogo na wakati kama wewe kupata wateja wengi mtandaoni. Tunafanya matangazo ya kusponsor, tunatengeneza akaunti mpya, tunafungua akaunti za biashara, tunatengeneza matangazo yenye mvuto, tunakufundisha jinsi ya kusponsor matangazo mtandaoni, jinsi ya kuuza bidhaa mtandaoni kupata matokeo mazuri. Kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe ili next time tunapotoa video zenye mafunzo kama haya uweze kupata ujumbe unaokutaarifu kwamba tumetoa video mpya. Basi bofya subscribe. Jinsi ya kuset goals unapoboost tangazo. Ukishaingia kwenye akaunti yako ya Facebook, utachotakiwa ni kuswitch kwenda kwenye page. Utakwenda kwenye page yako ambayo inakuwezesha kurusha matangazo. Utaingia page ya kurusha matangazo, then utakwenda pale ulipoandikwa boost post, post ambayo utakuwa umeipost kwenye akaunti yako. Kwa hiyo utakwenda chini ya post yako, utakwenda chini ya post yako, utaona kitu kimeandikwa boost post. Kwa hiyo utabofya pale boost post. Ukishabofya boost post itakupeleka kwenye page ambayo sasa utakiwa ujaze vipengele kadhaa ili uweze kurusha, ili uweze tangazo lako liweze kuruka. Hapa nitakueleza jinsi ya kuzingatia kipengele cha goals. Kama unavyoona hapo, goals ina vipengele kadhaa. Kuna automatic, get more message, get more messages, alafu kuna get more engagement, kuna get more reads, kuna get more website visit na kuna get more calls. Kwa hiyo kila kipengele utakachochagua kitakuwa kinakupa maana tofauti. Ukichagua kipengele cha automatic, hii maana yake Facebook ndo watakuwa wanachagua yale malengo ya kutengeneza tangazo lako kulingana na jinsi akaunti yako ilivyo na ulivyoseti akaunti yako ya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ukichagua get more message, maana yake Facebook watakuwa tangazo lako nalionyesha zaidi kwa watu ambao wako tayari zaidi, wanakuwa wakipokea message za WhatsApp na message. Then kuna get more engagement, get more engagement, alafu kuna get more rates. Vyote hivi vipengele vinakuwa na maana tofauti, lakini kipengele cha msingi sana ambacho takiwa uzingatie mara unapochagua goals, hakikisha unaangalia button ya tangazo lako linakuwa limebadilika au iko vile vile. Kwa mfano ukichagua get more calls, maana yake ukija katika preview ya tangazo lako, utaangalia tangazo lako, chini ya tangazo lako unaona kuna button imeandikwa call now. Kwa hiyo kama utachagua get more calls, maana yake mtu akija hapa akibofya anakupigia simu badala ya kutumia message. Kwa hivyo ni hivyo hivyo ukichagua get more message, ukija kwenye preview ya tangazo lako utaona send message. Kwa hiyo inaweza kuwa send message WhatsApp au send message, inategemea na button utakuwa umeset vipi. Kama button utakuwa ume uncheck hii messenger kwenye preview ya tangazo lako itakuwa inaonekana WhatsApp. Lakini ukiacha messenger, maana yake watu watakuwa wanakutumia ujumbe messenger, wewe unasubiri WhatsApp message, lakini message zinaenda messenger. Kwa hivyo kama unataka watu waje moja kwa moja katika group lako la WhatsApp, unaweza ukachagua get more website visit. Ukichagua get more website visit, ukija katika button hapa utachagua button nyingine ya learn more.
Learn more, then utaweka link ya group lako. Kwa hiyo ukichagua learn more, utakuja kwenye preview ya tangazo lako huku utaangalia preview inaonyesha, haionyeshi button yote kwa sababu hujachagua button kule. Kwa sababu hapa ukichagua get more website visit unatakiwa kwenye button uchague learn more, learn more, then uandike link sasa ya group. Utaweka link ya group lako hapo, utaweka link ya group. Mfano group hili hapa, utakwenda utachukua, utacopy link ya group lako, utacopy link, alafu utakwenda utaiweka link yako pale kwenye button, utaipaste ile link. Tumechagua get more website visits, then utakuja kwenye button utaweka learn more, alafu utapaste ile link yako ya group lako la WhatsApp, kisha utaisave. Kisha isave, utakwenda kwenye tia. Hivyo ndio vipengele vya kuzingatia unaposeti goals. Hakikisha ukiseti goals, hakikisha na button umeseti sawa sawa ili uweze kupata matokeo mazuri. Kwa hivyo kama umefaidika, basi comment umefaidika, bofya subscribe, like, share. Tukutane kwenye video ijayo.